Nikuombee nini?
What do you want me to pray for you?
Napenda nakuja hapa kwa ajili ya matatizo, naumwa, natoka mkoa wa Kigoma.
Na ndo nimekuuliza ungependa nikuombee nini? Hayo matatizo yako ndo nakuuliza sasa.
Nina matatizo ya tumboni ndani kwa ndani.
People make prophets have a very difficult time.
Watu wanafanya manabii wawe na muda wakati mgumu sana.
Na matatizo ya ndani kwa ndani. So figure it out, Mr. Prophet.
Kwa nabii wa Mungu tafuta ni matatizo gani?
Lift up your hands, mama.
Inua mikono yako juu.
Inua mikono. Wewe ni Mkristo?
Are you a Christian?
Mimi nilikuwa Mkristo, lakini baada ya kuolewa nimeingia kwenye dini ya Kiislamu, ila sijawahi kuingia hata siku moja kuhudhuria ibada ya Kiislamu.
Unajua kwa nini nimekuuliza hivyo?
Do you know why I asked you so?
Hapana.
Nimeona kitu ulikula
I saw something that you ate.
cha kiganga.
Ndio.
Something of witchcraft.
Ndio.
Nimekuona kwa unalishwa, unakula kitu
I saw you eating something
kwa mganga wa kienyeji.
from a witch doctor.
Ulikula kuna kidawa.
There is a herb.
Unanielewa?
Nakuelewa.
Unanielewa?
Ndio.
Unanielewa? Au kutegemea niongelee kuhusu hizi mambo eh?
Na ongea tu.
Okay. In the realms of the spirit, I saw a snake up, and the Lord said, it is a spirit that was initiated by a Muslim spirit.
Katika ulimwengu wa roho niliona joka kwenye tumbo, na Bwana akasema ni roho ambayo iliingizwa na roho ya Kiislamu.
And I asked the angel of the Lord, why is this?
Nikamuuliza malaika wa Bwana kwa nini iko hivi?
And I was taken to a place, and I saw her being given something to eat.
Na nikapelekwa mahali na nikamuona akiwa anapewa kitu cha kula.
It's not only a little issue physically.
Sio kitu tu ambacho alilishwa katika namna kimwili.
Katika ndoto za usiku, there is a man that comes to sleep with you.
Even in your dreams at night, kuna mwanaume anakuja kulala na wewe.
There are things unalishwa.
Kuna vitu unalishwa.
Kuna ndoto nyingi ambazo ni zinakusumbua.
There are many dreams that are disturbing you.
Ndio.
I see her seeing the dead.
Ninamuona akiona watu waliokufa.
I see her crying in the dreams.
Ninamuona akilia katika ndoto.
I see her being chased in the dreams.
Ninamuona akikimbizwa katika ndoto.
I see her being fed in dreams.
Ninaona akilishwa katika ndoto.
There is witchcraft.
Kuna uchawi.
Katika kuna mwanamke anakufanyia ushirikina.
There is a woman who is bewitching you.
And this there is, unanielewa ninachoongea?
Do you understand what I'm saying?
Nakuelewa.
Kuna nani?
Mwanamke
Unajua au hufahamu?
You know or you don't know?
sijamfahamu.
There is a woman, and this woman, there is something to do with a man ambao ilileta shida.
Kuna mwanamke na huyu mwanamke kuna kitu kinachohusiana na mwanaume, which brought a problem.
Ilileta shida.
It brought a problem.
I saw you are connected to a man that there is another woman.
Nimeona muunganika na mwanaume ambapo kuna mwanamke mwingine.
Alafu huyu mwanamke alikuloga.
And this woman bewitched you.
Sijui unanielewa?
Do you understand what I'm saying?
Ndio.
I saw Mungu aliachilia neema wewe kuwa na duka.
Nimeona Mungu gave you a grace to have a shop.
Biashara kama ya kuuza kama duka.
Like a shop.
Eh?
Ndio.
And then when I look at it, I saw everything scatter.
Nilipokuwa naiangalia, nikaona kila kitu kimesambaratika.
And I saw something else.
Nikaona kitu kingine.
Ni kama ardhi, kama shamba.
Like a land, like a farm.
And I saw the devil scattering.
Nikaona shetani tena akisambaratisha.
And I asked the angel of the Lord, why is this?
Nikamuuliza malaika wa Bwana, kwa nini ni hivi?
Mungu akaniambia alikosea mahesabu.
And this is what the Lord told me, that she did a mistake.
When the woman came in front, I got confused.
Wakati mwanamke yule aliposogea mbele, nikachanganyikiwa.
I saw the Holy Ghost.
Nikamwona roho wa Bwana.
But the Holy Ghost changed to a spirit that is wearing hijab.
Nikaona roho akibadilika kuwa roho ambayo imevaa hijab.
And I saw a woman that did things against her.
Nikamwona mwanamke ambaye alifanya vitu dhidi yake.
But far from that, nikaona hata yeye mwenyewe alienda mahali wakamlisha vitu kwa jina la dawa ya kukuponya na kukulinda.
Lakini mbali na hivyo, I saw herself went to a place and they made her hit something in the name of protecting and healing.
Eh? Ndio.
Deep, my father. Prophesy, my father. Prophesy. You can celebrate better than that.
I was caught up. Nilichukuliwa katika ulimwengu wa roho. I went to a river.
Nilichukuliwa in the realms of the spirit. Nikaenda kwenye mto.
Nimeona mto.
I saw a river.
Nikaona maji yanatolewa kwenye mto.
And I saw water being taken out of the
Alafu ukapewa kama uogeshwe au uvaliwe, something like that.
and they gave you to bath with it or something like that.
A river.
Mto.
That is a river spirit.
Kuna roho ya maji ya kwenye mito.
Mama, unanielewa ninachoongea?
Do you understand what I'm saying?
Nakuelewa.
Mto, maji,
I saw a river, water.
Ndio.
mtu akakuosha na maji ya kwenye mto.
Somebody washed you with the water from the river.
Eh?
Ndio, ni kweli.
Deep, my father. Prophesy.
I am tired, minister.
There is no way you can get tired, my father, today.
We are not tired for you, my father.
I will not allow you to get out of this place.
Mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Ninamkamata alio washirikina na waganga na takataka zote.
I capture every witchcraft and every wizard and everything in the name of Jesus.
Hey! Hawezi ukakimbia.
You cannot run.
You can't.
Hawezi.
Huyo nyoka.
That snake.
Huyo nyoka.
That snake.
Come here, come here, come here.
Njoo hapa.
Come here.
Njoo hapa.
Come here.
Njoo hapa.
Wewe jini mahaba.
You spiritual husband.
Mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Kila dawa.
Every herb.
Minister, do you believe in God?
Yes, I do.
Do you believe there are snakes?
Yes, I believe that.
They can live in people's bodies.
Yes, I believe that.
Majini yote.
Every jinn.
Majini yote ya baharini na kwenye mito.
Every jinn. From the ocean and rivers.
Huyu sio wa kwenu tena.
This is not yours anymore.
Ninaondoa mlivyomvalisha.
I take away everything that you dressed her.
Hiyo pete ninaiondoa.
I remove the ring.
Hiyo pete uliomvalisha.
The ring that
Nimeona kibuyu kinavunjika.
I have seen a calabash being broken.
Break!
Vunjika.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Na majini yote hayana nguvu juu yako tena katika jina la Yesu.
Every jinn, they have no power to you in the name of Jesus.
In the name of Jesus. Next.
Katika jina la Yesu. Anayefuata.
You can do better for Jesus.
Unaweza kufanya zaidi hapo.